Serikali ya Kenya imekuwa ikienda katika benki za hapa Kenya ikichukua mikopo bandia
Hey, y'all, come look at this.
At 14% interest rate. Sasa wewe ukienda benki haitaki kupatia hiyo pesa, inakwambia interest rate iko juu. Tunasema kama Safina, mikopo ya hapa ndani serikali ya Safina haitachukua hiyo pesa, iko kwa benki ibaki kwa wananchi.
What are you saying? What is
Are you for two term?
Of course not. Give me a break. Why would I be for two term? Two term, then what? One term, then what? The issue is then what?
Witness for that. Mupende nchi yenu hata nyinyi. Hata yenu kuleta taharuki hata nyinyi. Don't bring fear. Why are you bringing fear? There's no fear. Everything is good. Hata nyinyi wote wa habari, lazima mpende nchi yenu. Bure kabisa. Toka.
You have faced investigations, you have faced raids, you have raided political battles, counter raids. Has that in any way changed you, molded you for this moment going forward?
Absolutely.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
You know, they say even a diamond goes through a lot of heat before it shows how precious it is.
Shut up, you. Shut up.
So it has.
Ah, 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 ah.
And why do they come for me, Jeff? I've not been on a ballot ever. Never. I've not been on a ballot. Why do they come for me? All those people you're mentioning on the polls, who has ever gone for them?
Nyinyi. Na nilikuwa nimewawarn.
For you to accept that. Who has ever faced a term for any reason? Hey! Doesn't exist. So why do they come for me? Why have two regimes been persistent in their pursuit of me? There must be a reason.
Are you undeterred?
Completely. I'm even more determined than ever.
My Lord, I wonder.
Because this is not about Jimmy Wanjigi. This is actually about a cause.
I wonder.
And that cause is to change something that has been in our history since we were colonized in 1920.
Chijioke.
Right? We by a private company that became the Bank of Kenya.
Hey!
Kenya still acting like a private company.
Oh my God! It is very shameful for you to accept that.
Against for liberation and for economic liberation. Political, economic, land and freedom.
God have mercy upon us.
But we've never had our economic. You know, Jeff, do you know it's only 20% of our land that is titled? And you see how many fights there are about it. So I am here to break something that is about
Don't tell me. Don't tell me. No, don't tell me.
We want to cut off the economic chains that keep us down and poor.
Think Oburu is weak. I can assure you I am not weak.
120 years ago.
When a red cap is perched on a useless head, it becomes calamity.
That has been sustained
And you to show your degree of
by a private company called GUK.
You are so stingy that you mustard at the same level of geography.
Change That has been maintained politically by dividing us in tribes. Divide and rule tactics. Okay? That political game must come to an end. You and I, and every Kenyan who is feeling pain in their home, that pain economically, for example, has got no tribe. It has no tribe. And I want to warn those who perpetuate tribalism.
Waligula.
God, because I'm a believer of God, did not,
Oh my God.
did not in any manner make us unequal. He made us in his image, equal. You as a human being, did you choose to be black or white?
Love? Jibota. Na you men dey fall in love na.
What are you saying?
Did you choose to be male or female?
What is he saying?
Did you choose to be a Kikuyu?
Nimejaribu, lakini kwa sababu uwezo ni wa Mwenyezi Mungu, sio wangu pekee.
Did one choose to be a Pokomo or a Maasai or a Kalenjin or a Kikuyu? No. Those were God's choices.
Na me be that strong man.
And God's choices, don't start chest thumping about them. In Kenya, did we choose our boundaries?
Oh my God!
So when one talks about numbers, for example, well and good. But if the boundary in Luo Nyanza went all the way to the Luos in Uganda, what would the numbers be? If the boundary in Tanzania went on to take the Maasai in the Chaga, another region, what would it be?
Wait a minute. Are you?
Let us not jigamba.
Bro, what are you talking about, man?
On the basis of our tribes, our divisions as our tribes. Those are God given. What is your own capacity is your brain, your ideas. Bring that to the table. How do we get to Singapore, Jeff? When even the power we produce in this country cannot even raise any production. Okay, we have 2,000 megawatts of power.
Mimi naambia Ruto, hata kama economy ya Kenya ni mbaya, chukua title deed ya Mount Kenya, peleka China, chukua nayo loan, jenga nayo barabara kutoka hapa kwenda Kisumu. Hiyo ni kabila gani mnaniambia? Hao ndio wenye wametuweka hii shida yenye tuko sasa hivi. Ala, bado mtu anasema ati Kikuyu, Kikuyu, Kikuyu. Mimi nita worship mtu mwenye hawezi nisaidia. Tumeona uongozi ya Kalenjin. Ruto amesimama na Wajaluo akatukufia mpaka Ruto akapelekwa Hague.
You're being funny.
Ruto ndio huyu bado hamkumpigia kura.
Anyway, thank you, but he will be in.
Akawapea sahi ndio
We will not count and say the 3 days is minus Saturday and Sunday.
Bado wewe huoni, bado wewe unasema one term. Kwani wewe una nyota ya utajiri? Hiyo ndio maana bado uko hapa Jacaranda.
Walikula. Walikula.
Ukiona kama unakatiwa na kile nywele soft, hiyo bado uko na miaka 20 ya kuteseka hii dunia.
I may not be your best.
Katiwa na watu wenye wako na pesa. Mwenye si ukatiwa
And I don't claim to be. But I'm the one you have.
Hiyo ni jehanamu direct. Kwa hivyo mimi
Hatuwezi kuwa watu wajinga. Rais ndio huyu, tunakimbia kutafuta rais mwingine.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Mkitaka mjue hii, how long it will take you kukuwa na rais karibu. Laiti tungeishi miaka ingine 100 tuulizane maswali haya. We have the best in
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Unapotoshwa hapa na kufanya ukora hapa, unadanganya watu. Hata huko kwetu mwingine alidanganya nataka kuwa rais. Akasumbua mimi nikiwa advisor wake. Ati mimi naenda urais. Mimi nikamwambia urais sio rais.
Le monde part en couille.
Achana naye. Hakusikia. Akanichukia bure. Na kuanzia hapo nikajifunza neno moja. Ukipata mtu amekwama na gari yake kwa barabara kwa matope, akiuliza nisukume, unamuuliza mbele ama nyuma, kwa sababu huyu wangu alisema nisukume nyuma mbele, na makosa yangu sikuangalia ameweka njia gani.
C'est les garçons
Wakati nilisukuma mbele, kumbe ameweka reverse, karibu aniue, walai ametupa.
Mimi ni mtu ya
Niliponywa chupu chupu.
Hapa
Kama ingekuwa ujuzi ya kunisoma Israel ya kupiga cartwheel, somersault na forward wala inatembea anarudi reverse badala mbele.
It is very shameful for you to accept that.
Israel iliniokoa niko hai. Hapana fanya mchezo. Rais ni mmoja, William Ruto. Wengine ni matapeli wa kupiga seti kwa stage. Ati wanaenda Kakamega, mteja kamili akija wanatoka na gari inaingiza mtu mwingine na wao wenyewe hawaendi. Mambo ya set Western Kenya hatuwezi kubali kamwe. Mtoke hapa mkielewa kwamba president mmoja anaenda miaka 10 na sisi tujipange mbele. Na mimi nataka kuonya MCA wenu, ati anasema ati atakuwa 2042 rais. Wewe utakuwa running mate yangu kijana. 2042. Na usifanye tabia kama ya Riggy G unisumbue. Ukijaribu na kuimpeach mara moja, ukwende nyumbani na usikuwe kwa ofisi yoyote Kenya hii kamwe. Hapana taka mchezo. Rais mtarajiwa 2042 amechagua mtoto wenu hapa kwenu kuwa running mate na akuwe na heshima.
Umchenge aendelee kuwa hapa, alafu baadaye tufanye kazi.